Inawezekana akawa ni Depu anatua pale Zanzibar.
Aya, inawezekana na taarifa zinazungumza hivyo, na huyu kwa ushawishi wa kocha. Kocha ndiyo amependekeza, anamhitaji kwa sababu ni mchezaji anayemfahamu, ameshamfundisha pia kwenye national team. Unajua Goncalo alishakuwa kocha wa national team ya Angola, kwa hiyo kuna nyakati alimfundisha, kwa hiyo anamfahamu na mahitaji ya timu yake, ameona kwamba anahitaji huduma yake. Sasa
Na alikuwa kwenye AFCON na timu yake ya Angola, tulimuona
sometime ukiona kocha ndio amependekeza, mara nyingi uwaga huyo mchezaji kama anapatikana, vilabu uwaga vinapambana sana vimpate, kwa sababu wanahitaji kile ambacho mwalimu anakitaka.
pendekeza, kwa sababu baadaye kusiwe kuwa na utetezi.
Umeelewa? Kusije kwa kuna utetezi.
Bwana wewe ulimtaka Depu, wewe tumekupa huyu Depu.
Ndio maana hata issue ya mimi nasemaga kila siku, nafahamu kwa nini pia Clement Mzize hakuondoka dirisha hili. Romain Folz naye alishinikiza kwamba huyu mtu mimi nataka abaki kwa sababu alikuwa muelewi Dube, amuelewi Boyeli. Umeelewa, watu viongozi wakamsikiliza.
Wakapambana,
Kwa hiyo huyu naye pia ukiangalia hata mzigo ambao Young Africa wameutenga kwa ajili ya kumnunua, unaona kabisa wapo serious. Unajua dola 250,000 kwa pesa za Kitanzania kama milioni 720 hivi na ni hela nyingi sana. Umeelewa, unaona kabisa hawa Young Africa wapo serious kabisa na idili. Zamani hela kama hizi ndio ulikuwa unasikia watu wachezaji wetu sisi ndio yani vilabu vyetu ndio vinawauza. Yaani watu walikuwa wakifika hela hii haraka sana waachi. Lakini sasa hivi wao ndio wanaingia mfukoni wanatoa kwa ajili ya kutaka huduma ya mshambuliaji fulani. Kwa hiyo akija Aurelio akiungana na Prince Dube, Clement ndio huyo kapona, ameshaanza mazoezi.
patakuwa pamoto pale mbele
Ni hatari, ni balaa sana.
bwana.
Huo utatu utakuwa hatari.
Na sasa hivi unajua dirisha dogo, ukipata mtu anatakiwa aingie moja kwa moja kwenye timu, na Depu sio mtu wa kumjaribu yule.
Sio wa kujaribu. Sio wa kumjaribu. Mchezaji national team Angola, AFCON yupo, unakuja kumjaribu wapi tena? Huyo ni mchezaji wa kuja kucheza, labda tu afeli kutokana na mazingira.
Sawa.
Unajua mpira bwana hauna nani dhamana.